Mtazamaji wa Global TV Online, tumefika hapa maeneo ya City Garden ambapo siku hii ya leo familia ya ndugu yetu mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania ambaye mauti amemfika akiwa nchini Somalia, na taarifa tu za awali ni kwamba alikuwa kule katika utendaji kazi wake wa kawaida kwa maana ya kibiashara zaidi. Kwa hiyo leo amekutana hapa kwa ajili ya kujadili namna ambavyo wataweza kumhifadhi katika nyumba yake ya milele ndugu yetu. Niko na Rammy Galis ambaye naye ni miongoni mwa wa familia ama mtu wa karibu sana na marehemu. Niko naye Rammy, mambo vipi?
Salama, nashukuru Mungu.
Poleni kwanza kwa msiba.
Asante sana.
Dhumuni la kukutana hapa kama familia nini ni hasa?
Dhumuni ya kukutana hapa ni kwa wale wanafamilia waishio Dar es Salaam na hata karibu na Dar es Salaam, pamoja na marafiki na ndugu wote ambao wanahusika na inawahusu msiba huu, ni kukutana hapa kwa niaba ya kumwombea dua marehemu Mahad pamoja na kumtakia Mwenyezi Mungu ampe kauli njema huko anakokwenda na insha Allah ampatie na pepo yake.
Na taratibu labda za msiba zikoje? Amezikiwa kule, mwili umefanikiwa kupatikana ama nini ambacho kimeendelea?
Kwa kweli kutokana na mwili wake ulikuwa kidogo na hali mbaya, na kwa kweli na pia sisi Waislamu huwa tuna desturi ya kuhifadhi mwili haraka, hivyo marehemu jana aliweza kuweza kuzikwa baada ya salatu dhuhur nchini Somalia.
Katika taarifa ni kwamba kulikuwa na Watanzania watatu akiwemo na yeye. Wale walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa nao yeye ama walikuwa ni watu tofauti?
Kwa kweli tunamfahamu mmoja ambaye alikuwa ni kama mtafsiri wa lugha wa Kichina na Kiswahili ambaye amekwenda naye yeye la katika shughuli nzima ambayo ilimfikisha kule ilikuwa ni moja ya kuunganisha nchi mbalimbali katika biashara ya uvuvi na samaki. Hivyo na pia tuo Mtanzania tuna mawasiliano naye na hali yake kidogo jana ilikuwa mbaya sana, lakini pia leo tumepata taarifa kwamba yupo ICU, maana jana alifanyiwa upasuaji wa kutolewa risasi ambazo zilikaa kwenye mapafu. Yeah.
Na huwa ana kawaida ya kwenda Somalia ndugu Mahad Nur kipindi cha nyuma kabla ya hivi karibuni.
Hapana, sio muda mrefu sana alikwenda, lakini hichi ilikuwa ni kikao ambacho kilikuwa kinamhusu yeye moja kwa moja kwa sababu ya kuunganisha mataifa mbalimbali katika shughuli hii ya samaki na biashara ya uvuvi.
Taarifa mlizipataje kuhusiana na tukio lile ambalo lilitokea kule?
Ni ndugu ambao walikuwa kule, ambao pia walikuwa mashuhuda wa tukio, na baada ya mwili wake kutambulika ndipo tukapata taarifa.
Rammy, wewe umeshawahi kufika Somalia?
Hapana.
Labda kwa namna tu ambavyo umepata taarifa, eneo ambalo alifikia, kwa maana mji ambao ameufikizia, historia yake ilikuwaje?
Tumesikia na tumeambiwa kwamba mjini Kismayu ni moja ya miji ya Somalia ambayo ilikuwa inasifika sana kwa amani. Takriban miaka 10 haijawahi kutokea mlipuko wa aina yoyote, na huu mlipuko umekuwa wa kwanza baada ya miaka 10. Hivyo sisi wenyewe taarifa hii imekuwa ni ya kustaajabisha na mshtuko kutokana na amani iliyokuwa inatawala eneo hilo, mara ghafla imebadilika kuwa mshumaa.
Na katika mauti ambayo amewafika, hao wafanyabiashara ambao wameenda kukutana na ndugu yetu Mahad Nur nao ni miongoni mwa waathirika ama taarifa zao wao zikoje, kwa maana ya hao wa China ambao wameenda kukutana nao?
Kiukweli tu ni hoteli, kwa sababu hawa Al-Shababu wamevamia hoteli. Hivyo hatujui hasa idadi ya watu ambao walikuwa nao tu au pamoja na watu wengineo, lakini taarifa tulizosikia ni kwamba mlipuko huu umeathiriwa na watu wote waliokuwepo kwenye ile hoteli. Naam.
Historia ya marehemu ikoje? Familia, kazi, kwa uchache sana ikoje?
Marehemu ameishi umri wa miaka 40, ni mfanyabiashara, mjasiriamali ambaye alikuwa anamiliki supermarket ya Maisha Supermarket, lakini pia ni miongoni mwa directors wa jengo la City Mall, na pia marehemu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambayo walikuwa wanasifika sana kupeleka misaada mbalimbali kwa waathirika wa vita nchini Somalia kwa kuunganisha nguvu za watu mbalimbali wenye uwezo mbalimbali. Hivyo pia leo katika hotuba iliyokuwa inatolewa ni moja ya sifa ambayo ameiacha, na kiukweli Mungu amsaidie huko alipo anapokwenda.
Na kuhusu swala la watoto, pengine mke?
Marehemu ameacha watoto 4.
Taarifa kamili nimeipata leo, maana mimi niliwahi kukutana na wawili tu. Lakini leo nimepata taarifa kamili kwamba aliacha watoto wanne, wa kiume ni watatu na wa kike ni mmoja.
Na pamoja na mke mmoja ama?
Naam.
Rammy, wewe na marehemu, off camera hapa tulikuwa tunakizungumza ukasema ndugu yake, hebu tuambie labda uhusiano wako ulikuwaje na marehemu?
Kiukweli mimi ni kaka yangu na nina ubinamu kwa sababu mama yangu na baba yake marehemu wanatokea kijiji kimoja. Lakini pia ni kaka yangu mlezi, amenilea toka nikiwa mdogo. Alikuwa akishuhudia kila maendeleo nayofikia na kila hatua alikuwa akifurahishwa nayo, na hatimaye ilifikia hatua mpaka ya kunikabidhisha eneo au ofisi ya City Mall kusema kwamba huyu ndo atakayekuwa balozi wetu na atakayesimamisha bendera ya City Mall.
Kitu gani ambacho nakikumbuka ambacho ni cha mara mwisho ukikaa ukikumbuka unasema marehemu kuna kitu alinifanyia ama kuna kitu ambacho mlipanga kukifanya na ndo mauti akamfika?
Marehemu alikuwa anapenda sana shughuli nayoifanya, hususan filamu, na alikuwa tayari kwa niaba ya kunisupport katika kufanya filamu moja ambayo itahusisha sana maisha ya mhalisia wa mtu mkimbizi kutoka Somalia. Hivyo akaniambia, wewe una muonekano huo lakini hujawahi kuutumia. Hivyo natamani siku moja tuandae kitu utumie kweli muonekano katika lugha ya kuitafsiria watu kuweza kuelewa nini maana ya mkimbizi hususan anayetokea Somalia. Hivyo haikuwahi kupangwa kwa sababu Mungu naye anapanga kila jambo.
Poleni sana. Kwa hiyo kwa kumalizia tu ni kwamba baada ya kukutana leo kufanya dua na vitu hivyo, tayari msiba tumeumaliza ama kuna taratibu zingine za kwa maana ya mtaweka matanga ama nini ambacho kinafuata baada ya hapo?
Asante sana. Ni siku tatu tu ambayo ni tunasoma khitma, na baada ya hapo labda baada ya 40 tunaweza tukakutana ndugu na familia na marafiki kwa niaba ya kumwombea dua.
Asante sana.
Inshallah.
Mtazamaji wa Global TV Online, ni Rammy Galis ambaye alikuwa ni msemaji wa familia ya Mahad Nur Gurgute ambaye amefariki nchini Somalia kwa mlipuko ambao unasadikiwa kufanywa na kikundi cha Al-Shabaab. Na leo amekutana hapa City Garden kwa ajili ya kufanya dua pamoja na kumwombea marehemu aweze kukaa katika nyumba ya milele kwa amani, lakini pia kumwombea dua kama ambavyo umemsikia. Hii ni Global TV Online kwenye mitandao ya kijamii, lakini Instagram kule ni Global Publishers. Mimi ni Abdallah Nganzi, nyuma ya kamera ni Hilal Daud.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.